Habari ndugu msikilizaji, hii ni televisheni yako Ngendo TV. Mtangazaji wako niite Eugenie Ofela. Hapa tuko Kenya kwenye kambi ya wakimbizi Kakuma. Leo tumebahatika kumtembelea mama hapa ili kumuuliza mawili matatu. Habari yako mama?
Mzuri.
Mama, unaitwa nani na umetokea wapi?
Ninaitwa Aisha Maulidi na nimetokea Kongo.
Oh, umetokea Kongo, kabila gani?
Mimi Mbembe.
Mbembe. Mama, unaweza kutuambia sababu ya kutoka Kongo na kuja hapa Kenya?
Ndio.
Naomba basi tuambie.
Sababu ya kutoka Kongo kufika hapa Kenya ni sababu ya kumkimbia mwanaume niliokuwa naishi naye.
Kwani mwanaume alikuwa na shida gani mpaka umkimbie?
Alikuwa na shida nyingi tu kwa sababu alikuwa na wakati amenioa alinichukua akanipeleka kwake. Kufika kwake tukaanza ishi pale. Sasa yeye alikuwa na safari za kutoka mara kwa mara. Wakati alikuwa anasafiri, akirudi akija na wenzake, anataka anitumie kingono pamoja na wenzake.
Pole sana mama. Ehe, ndio ikawaje?
Sasa tukaendelea kuishi hivyo, na wakati nilibeba mimba ya kwanza akaniambia kwamba hiyo mimba sio ya kwake, ni ya wenzake. Kwa hiyo akaniambia inabidi tuitoe. Nikamwambia hapana, siwezi toa mimba. Na mimi bado ni mtoto mdogo, naweza nikaafa. Akaniambia hapana, lazima tuitoe. Akanitafutia mtu wa jirani tu hapo, mtu mzima. Akanipea dawa, nikakunywa na ingine nikadungwa, lakini mimba haikuwezekana kutoka. Mpaka nikafikia muda tumbo imekuwa na kama ni miezi 6 hivi. Alisafiri kutokea mimba ina mwezi mmoja, akarudi kwenye mimba ina miezi 6. Alipofika na wenzake, alikuja na wenzake kama 6 na kuniambia wote wanatakiwa wakutumie wewe kuja hapa eti kuwa sijui unakula unakaa mzuri nini, hapana, wewe ulikuja kuna kazi ya kufanya nini, ya kutumika. Nikamwambia hapana, wewe ndio mume wangu nakujua ni wewe peke yako, wewe mmoja, sasa hao wengine ni wa nini? Akaniambia lazima utafanya hivyo mimi nataka.
Alikuwa ni mume wako kweli au alikuwa ni mwanaume mlikuwa mnapanga?
Ni mume wangu kabisa.
Sasa kama mume wako, kwa nini akufanyia kitendo kama hicho?
Sasa sijui malengo yake ilikuwa ni nini.
Pole sana.
Shapoa. Baada ya kuja kuniambia mambo yote, ikabidi tu nikubali kwa sababu nilikuwa nishazoea hicho kitu, nilikuwa nishazoea. Nilimbembeleza sana kiukweli, nikambembeleza kwamba unaona hali yangu gisi niko, akaniambia hataki kujua, hata ikibidi itoke tu, wala kwanza hana shida nayo. Hana shida ya mtoto. Ikabidi nikubali kwa sababu ilikuwa nikikataa ananipiga. Sasa na mimi ile mambo na kupigwa, nikawa nimekubali. Nikawa natumika hivyo kila wakati, akienda kirudi, najua ndo kazi yangu. Nikienda nikirudi najua ndo kazi yangu. Ikafikia muda wa kutaka kujifungua. Ikaanza leta shida. Muda wa kutaka kujifungua ikatoka uvimbe fulani. Kujifungua ikawa ngumu. Na alikuwa hataki niende fasi yoyote. Yani nilipofika kwenye fence, kwenye gate, ikawa ni hivyo hivyo tu kwenye fence. Hakuna kwenda wapi, kwenda chakula nini, kila kitu kilikuwa kinanifuata tu nyumbani. Akamuita tena huyo mama ambaye alinipea dawa, ndio tena akanipea dawa ndio kunisaidia mpaka nilipojifungua. Tukakaa hivyo, anasema anataka amchukue mtoto amuue. Amchukue mtoto amuue. Mimi nikaambia hapana, hii si sawa. Hivyo nimeshazaa, basi acha tu nikae na mtoto na mimi nitakubali kila ambacho nafanya nini unaniambia. Akasema kama utakuwa unakubali tu wakati wote yoyote nitaka kuja nao ukubaliane nayo, yeyote neno nitalokuja nalo ukubaliane nalo. Nikasema sawa, hakuna shida. Yote nitakubali ili tu niache tu mtoto wangu kwa sababu nimehangaika naye sana wakati wa kuzaa. Akasema sawa, hakuna shida. Sasa akanifanyia makusudi, muda huo akatoka na kukuja na wanaume wengine. Nikaambia hapana, mimi nimezaa jana tu. Sasa tena na hizi damu na nini? Tena ndo nitakuwa je na uwezekano tena wa kuwa na watu. Akasema hivyo ndo ninavyotakiwa. Sikuweza kukataa kwa sababu ilikuwa mzazi. Nilifanya vile anavyohitaji, Lakini nililetea shida. Niliumwa sana kiukweli. Niliumwa, nikaumwa, hakuna kwenda hospitali, hakuna kwenda wapi, ni hapo ndani. Huyo mama kama ni alikuwa ni mtu wake, mimi sijui kama alikuwa nani yake. Ndio alikuwa ananiletea dawa natumia hivyo. Havikuishia hapo, kwenye wakati huo huo kwenye purukushani nini, nikapata mimba nyingine. Nayo tena ndo akaniambia sasa kwenye hii mimba ndo nakuwa. Nakuwa kabisa kabisa. Sasa mimi nikasema hapana, hapa kuna kuja kufa. Njia sijui. Nitarudije nyumbani kwa sababu nimetoka Makobola akanipeleka Bunagana. Sasa na njia mimi sijui. Nitapitia wapi, nitarudia wapi na sina pesa, sina nini. Nikasema hapana.
Sasa ulikuwa unaishi ni kwao ama ni kwake?
Kwake binafsi tu. Na sio kwao, na wala sijawahi kupajua kwao hata hadi sasa. Nikasema hizi conflict za kila wakati wakati kila wakati na zinanisumbua kichwa changu kabisa. Nikasema hapana, acha nifanye nini? Nitafute gisi nitaondoka. Nikaanza panga plan peke yangu. Nikawa na hofu kumwambia yule mama ambaye alikuwa ananisaidia. Nikijua si atamwambia. Lakini tu siku moja nikajitosa tu, nikasema hata kama atamwambia mimi nitakuwa nishafika mbali. Nikamfuata. Nikamwambia mama, naomba unisaidie. Naomba unisaidie basi japo si hata huruma kidogo kama mama kwa mtoto wako, unisaidie tu niweze hata kutoka hapa. Yule mama kaniambia, unamjua bwanako anaweza ua mtu. Ninaweza kufa hivi hivi najiona. Nikamwambia naomba tu nisaidie na hakuna mtu atajua kama ni wewe ndio umefanya nini, umenisaidia. Akasema hapana, siwezi kusaidia, bwanako anaweza ua watu hapa wasiokuwa na hatia kwa sababu yako mtu huyu mmoja, kwa sababu ameshaua hata mwanamke wa kwanza alikuwa anaishi naye. Hiyo ikazidi kunipa tena hofu. Alivyosema hivyo ikazidi kunipa hofu. Nikamwambia basi nisaidie, atakuja kuniua kwa sababu hapa nishakuwa na mimba nyingine na yeye afanye nini? Hataki. Akasema subiria nitaangalia jinsi ya kukusaidia. Hiyo siku nilikuwa niko nyumbani tu nimekaa, niko ndani, nimekaa, akakuja. Mwanaume ametoka kwenye mambo yake. Akakuja. Kaleta mboga kafika ananitupia hapo. Naomba ufanye kazi. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Sasa wakati nawasha jiko nipike, naona tena amekuja na kundi lingine la watu. Hapo sasa nikasema hapana, hii ni sasa imekuwa too much. Sasa hata mwili nao sasa unakuwa unaanza uma. Naona kama vile yani nikasema hapana. Sasa akili yangu na mawazo inanituma kwamba anataka kunifanyia vile vile vitu. Alipofika akasema acha hiyo kazi unafanya, twende ndani. Nikamwambia hapana, mimi siwezi enda ndani, saa hii sijisikii mzuri na mwili wangu hauko sawa. Na huyu mtoto mdogo hapa ananisumbua. Mimi mwenyewe nasumbuka tu gisi nilivyo. Akasema nimekwambiaje ama unataka nikupige? Nikamwambia hapana, sitaki kupigwa. Nikaondoka, nikakuja ndani. Nilifika ndani ananiambia unatakiwa, huyu ni dokta, anatakiwa kutoa hiyo mimba. Nikasema ni dokta? Sasa mimi nimekwambia mimi sina shida na hizi mimba zangu. Mimi nitazaa tu na nitaishi nao na nitakuwa nafanya chochote nafanya nini unataka. Akaniambia hapana. Nataka tutoe hii mimba, tutoe hii mimba. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Akaniambia utafanya ufanye. Akawa ametoa mjeredi. Anataka anza nichapa. Ila wale kama ni walikuwa ni madokta kweli, kama ilikuwa ni aje sikujua. Wakaniambia, wakamwambia acha usimfanyie hicho kitu, acha tu tumuongeleshe taratibu. Wakaniweka chini, wakaanza kuniambia unajua itakuwa sawa, hautakufa, hautafanya nini. Niliumia kiukweli. Niliumia, lakini sikuwa na jinsi kwa sababu ndo na mimi sipajui, si hapo sijui njia ya kwenda nyumbani, sina pesa, sina nini. Ikabidi nikubali. Nilivyokubali, wakanifanyia vile na kweli ujauzito ukawa umetoka. Ulipotoka ujauzito niliumwa, lakini alikuwa analeta huyo dokta na kuja mara kwa mara kuja kuniangalia mpaka nilipokuwa sawa. Lakini haikupita hata miezi 3 tena akaleta.